Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena kwenye dawati yetu ya michezo, tukiendelea kuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Mara baada ya mchezo wa jana kati ya AZAM FC lakini pia na Dodoma Jiji FC, mchezo ambao ulimalizika mara baada ya AZAM kupata ushindi wa bao 3-0, basi msimamo wa ligi ya Vodacom Tanzania hadi hivi sasa ushabadilika. Timu iliyokuwa namba 1 ni Young African wakiwa wanaongoza kwa jumla ya alama 23, wakati AZAM wao walikuwa na alama 22. Mara baada ya AZAM kupata ushindi wa magoli 3-0, basi msimamo ukabadilika. Hadi hivi sasa niseme kwamba AZAM FC ndio wameshikilia namba 1 kwenye mzunguko wa 10 kwenye ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu wa 2020-2021. AZAM FC wameshikilia namba 1 wakiwa wamecheza michezo 10 na wakiwa na jumla ya alama 25. Lakini pia namba 2 ni Yanga Sports Club, wao wakiwa wamecheza michezo 9 wakiwa na jumla ya alama 23. Namba 3 ni Simba Sports Club, wao wakiwa wamecheza michezo 9 nao wakiwa na jumla ya alama 19. Huku pia timu ya 4 ni Biashara United FC, wao wakiwa wamecheza michezo 10 wakiwa na jumla alama 17. Namba 5 ni Ruvu Shooting FC, wamecheza michezo 10 wana jumla alama 16. Huku pia namba 6 ni KMC FC, wao wamecheza michezo 10 wana jumla alama 15. Namba 7 ni Polisi Tanzania FC, wao wamecheza michezo 10 wana jumla ya alama 15. Huku pia namba 8 ni Namungo FC, wao wakiwa wamecheza michezo 10 wana jumla ya alama 14. Namba 9 ni Tanzania Prison FC, wao wamecheza michezo 9 wana jumla alama 12. Huku pia namba 10 ni Coastal Union FC, wagosi wa Kaya, wao wamecheza michezo 10 wana jumla ya alama 12. Tofauti yao na Tanzania Prison ni tofauti ya magoli tu, lakini alama wanalingana. Huku pia namba 11 ni Dodoma Jiji FC, wao wamecheza michezo 10 wana jumla alama 12. Wao Coastal Union lakini pia na Tanzania Prison wanazidiana tu magoli, lakini pointi wanalingana, wote wana pointi 12. Huku pia namba 12 ni Mtibwa Sugar FC, wamecheza michezo 10 wana jumla alama 11. Huku pia namba 13 ni JKT Tanzania FC, wamecheza michezo 10 wana jumla alama 10. Huku pia namba 14 ni Gwambina FC, wamecheza michezo 10 wana jumla alama 10. Namba 15 ni Mwadui FC, wamecheza michezo 10 wana jumla alama 10. Hapa tukiangalia kuanzia kwa JKT Tanzania, Gwambina na Mwadui wote wanalingana michezo na pointi, wanatofautiana tu magoli. Namba 15 ni Mwadui FC, wamecheza michezo 10 wana alama 10. Lakini pia Kagera Sugar wao ni namba 16 wakiwa na wamecheza michezo 10 lakini pia na jumla alama 8. Namba 17 ni Mbeya City FC, wao wamecheza michezo 10 wakiwa na jumla ya alama 7. Huku pia timu ambayo imesalia mkia kabisa, timu ambayo iko mkiani mwishoni ni EFFC, wao wakiwa namba 18 wamecheza michezo 9 wana jumla ya alama 5. Hadi hivi sasa mzunguko wa 10 na mizunguko mingine ambayo tayari washacheza kwenye ligi ya Vodacom Tanzania kwa msimu wa 2020 2021 ni michezo 88. Mambo ni moto, mambo ni faa. Tukiangalia timu ambazo zimeweza kuwini ni michezo 65, draw ni michezo 23, wakati kuluzi ni michezo 65. Mambo ndo kama hayo. Magoli ni magoli 158. Jumla ya pointi ni pointi 218. Wao ndo msimamo hadi hivi sasa. Niseme kwamba kesho tunaenda kushuhudia mtanange mwingine wa watani wa jadi kati ya Yanga Sports Club lakini pia na Simba. Je, Yanga Sports Club wataweza kupata ushindi na kurudi kwenye namba yao namba 1? Na tuliona majuzi hivi kabla ya mchezo wa AZAM wao ndio walikuwa namba 1, lakini mara baada ya AZAM kucheza mchezo wa raundi ya 10 na kupata alama nyingine 3 na kutimiza jumla alama 25, basi waliweza kumtoa Yanga namba 1 na wao AZAM wakaingia namba 1. Lakini kesho huenda kama Yanga akishinda ataweza kukaa namba 1. Unahisi ni kweli Yanga kesho atashinda mchezo na kuingia namba 1 kwenye msimamo wa ligi ya Vodacom? Basi hakikisha umeweka maoni yako, unatabiri kile ambacho unaona ni sahihi, au ni Simba ambao wataweza kuibuka kidedea. Asante, see you next, bye bye.